Media hawajampigia simu, wamenyamaza. Kama si wewe na watu wengine ambao wameenda social media na kuongelea hii kitu, hiyo story haingejulikana. Kitu ya kwanza, Peter Kioi, ya watu wanakubeba ujinga. Hao watu wa Ena Coach, it's our company. Ni company ya James Ongua na Gladys Wanga. Hao ndio wameweka magari zao mingi hapo na Anne Waiguru. Wao ndio wameweka magari zao nyingi hapo. Wako na pride mingi ya ujinga. It's either watu waambie vile huyo jamaa anapewa pesa zake na si 900, wampatie 5 million na wampee kazi yenye iko permanent because alikuwa anawafanyia kazi, ama tuwatembelee. Hiyo ndio tu solution, Peter.
Mimi naona tutembelee Ena Coach. Naona tutembelee Ena Coach. Ena Coach tukiwatembelea they will respond positively. Bila kuwaonesha matendo ya Wakenya.
Kama Peter Kioi, Peter, kama hawatampatia pesa, tutafute hata kama ni saa moja tutembee. Si kwa hapa nini hapa Nairobi. Tunajua penye Ena Coach inakwanga headquarter yao. We go there. Kama hawatampatia pesa zake 5 million, huyo jamaa alikatwa mikono akiwafanyia kazi. Hata wewe Peter Kioi ukiajiri mtu wa shamba achikate mkono, utajaribu kuona vile huyu jamaa ataenda OC na vile atasaidika. Lakini wamenyamaza, wako na namba yake, hawajai muongelesha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nani atamtendea mabaya? Na imagine hata tulikuwa tumekaa na yeye, ni zile advice alipata mbaya, advice ile alipata mbaya.
Okay.
Sawa sawa.
Naomba wacha tu discuss kama Wakenya, alafu we'll get back to you.
Endelea.
Thank you.
Aya, thank you. Umesikia story vile amesema? So uzuri uko Nairobi, tutaenda huko.
Mtu atafute, tafuteni driver, mleteni driver hapa. Guys, up to this moment bado tuko on the right channel because we need this guy to be fully compensated.
Ah, dereva.
I cannot see how someone can pay me 1 million,
Yeah.
Driver ako wapi?
mkono yangu hakuna.
Pira, ako wapi driver?
Naam.
Ako wapi huyo driver?
Driver ndio tunataka, ndio tunatafuta huyo driver. Driver angefaa kuwa hapa.
Yeah.
Okay guys, tutafute dereva. Hiyo namba dereva ilikuwa gani buda?
Alafu Kindwave, Peter, unajua niko Peter.
Ndio hii. Wacha nikuandikie, wacha nikusomee hiyo namba.
Yes.
Soma namba.
Sasa mimi sijui venye Kenya process inaendaga. Kuna venye tunaweza kuwa na lawyer.
Aya, wacha nikupee namba kindly.
Lawyers wako, lakini I don't think a pro bono will work for this.
Aya, 15 15 15 tena 76 69. Unaongeza tu 07 umpigie
Mtu apige hiyo namba bana.
Guys, hebu kila mtu tupige hiyo namba.
Pige namba ya driver akuje hapa.
Hata message.
Because as we speak, even in court, guys, you cannot handle a matter when the accused or the complainant is not there.
15 15.
So even right now
Yeah.
Ah,
tunatetea mtu ambaye hayuko na sisi. Unanielewa?
Yeah.
ni kweli.
Jaribu kumpigia.
Yeah, lakini anafaa kulipwa vizuri, anafaa kulipwa juu hiyo ni permanent disability. Boy child, hiyo ni permanent.
Ah, we mi si mtu wa Ena Coach. Umesikia wamepiga hapo sino, wamesema walikuwa wanafaa wamlipie. Mi si mimi ningesema hizo zote.
I know, I know, I know. Nakwambia tu like Mkenya mwenzako like sister.
I'm not a Ena Coach ona. Msiniwekee kesi ni kama mimi ni mtu wa Ena Coach. Si tumepigia mtu wa Ena Coach.
No, boy child, nimekwambia tu statement kama tu venye tuna kama tu ni wewe mimi, brother yako, sister yangu, nasema aje? Eh? Since amepata permanent disability, unajua ni permanent.
Si umesikia wamesema wangemwajiri pale permanent. Si umesikia wamesema mimi
Watamfuta, watamfuta, watamfuta kazi because the only thing they want to do.
Wampatie pesa yake, ajipange.
Let me tell you something, boy child. I know sijaenda shule, But I know I am wise. The company needs to do two things right now. Wanataka ku clear the information in public domain. They want to clear the shit in public, and then they want after kumwajiri na kumpea hiyo do, after sometimes because wamechoka na yeye, they will dispose him. Nyinyi kampuni.
Wait a minute.
Hey.
Huyu mwenye ananitusi mimi ni fala. I can see how you talk like a illiterate person. Mtu mwenye amesoma afai kureason hivyo. That's why mimi na hii akili yangu mbaya na hii ufala yangu nilienda nikawapigia watu simu direct ndio nisikie both sides.
Wacha kufocus comment section.
Ah. Sio niita fala na
Wacha kucomment, hakuna mtu amekupea credit.
Watamtafuta makosa, watamwajiri wamtafute makosa alafu wamfute.
Tulia.
So better wamlipe tu
Okay, wacha niulize.
Bochal,
wamalizane hata hizo job zao wakimlipa.
Okay, wacha niulize swali ambayo kila mtu anijibu.
usifocus comment section.
Eva, huyo mtu asilipwe less than 10 million.
Kindly, nataka mtu anijibu. Kila mtu kwa comment section. I want somebody that will tell me a company has set its standard for permanent. What if huyu jamaa anaishi 101 years? So that is permanent according to the company.
Yeah.
What if company fail after 2 years? Watampeleka wapi?
Yeah.
Na hakuna transfer ya driver? No. No.
Wa hapo
No, hakuna.
Ah, mtu amepata namba ya driver.
I know.
Mtu amepata namba ya driver hapo chini.
sawa, mumpigie simu akuje hapa atuambie chenye nataka.
Tupee tusikie sasa both side, tujue shida iko wapi. Mimi unajua mimi nilipiga kama mtu mwenye ako concerned about driver. Sikupiga about concerned about Ena coach. Nilipiga nikiwa concerned about
Hawk News nimekupandisha.
Pia hata hizo ofisi za parcel hizo watu wana complain parcel, namba zao pia tunapiga zote leo.
Nimepost video.
Sasa tunafanya kazi ya
Whoever wants to see the comments, haki ya Mungu hata yana kocha au hebu piga 0715.
mimi
Wewe piga 0715 15 76 60 15 15 76 60 07 15 15 76 69.
0715 76 60 7. Hii namba ndio nimepiga hapa saa hii. Wacha niweke loudspeaker. Si ndio ndieki?
The mobile subscriber cannot be reached.
Sasa aya is either ama amefinywa mahali, si pia tuwezi jua. Tunafaa tu confirm from driver. Mi hapa hata mi am concerned, huyu ni baba wa mtu. Huyu ni baba wa mtu. Ametorokwa na bibi. He has a right to exp. Bana guys bana, I feel the pain. Hata mimi huyu jamaa ni baba wa mtu. That's why niliamua tupigie hao watu direct. Tukapiga.
Uko na simu ya bibi yake?
Mi sijui bibi ya huyo mtu. Mi si bibi yake alitoroka. We Neke. Siku hizi kwani mimi ni agent wa kutafuta mpaka bibi za watu?
Okay. Hey, sina ubaya.
Haya, another alternative, wacha tupigie dereva mmoja mwenye alikuwa anakaa karibu na yeye tuone kama atatusaidia na namba yake ingine, si ni sawa?
Thanks.
Na boy out, si unajua hadi bibi alitoroka.
Si alisema, si Dera alisema. Kwani sasa sisi tulikuwa kwa hiyo live.
Si maybe alikupa namba umuongeleshe umwambie arudi.
Si alisema. Jana tulikuwa live.
Kesho umwambie arudi.
Simu wamwambie ulikuwa na issue na tumeona hii kitu ikitembea social media. Wao wenyewe hawajampigia simu. Juu uwezi ukaniambia Peter Kioi hawajaona hiyo video ikitembea social media. Hawajampigia simu, wamenyamaza. Kama si wewe na watu wengine ambao wameenda social media na kuongelea hii kitu, hiyo story haingejulikana. Kitu ya kwanza, Peter Kioi, watu wanakubeba ujinga. Hao watu wa Ena Coach, it's our company. Ni company ya James Ongua na Gladys Wanga. Hao ndio wameweka magari zao mingi hapo na Anne Waiguru. Wao ndio wameweka magari zao nyingi hapo. Wako na pride mingi ya ujinga. It's either watu waambie vile huyo jamaa anapewa pesa zake na si 900, wampatie 5 million na wampee kazi yenye iko permanent because alikuwa anawafanyia kazi, ama tuwatembelee. Hiyo ndio tu solution, Peter.
Mimi naona tutembelee na coach. Naona tutembelee na coach. Ena coach tukiwatembelea they will respond positively. Bila kuwaonesha matendo ya Wakenya.
Kama Peter Kioi, Peter, kama hawatampatia pesa, tutafute hata kama ni saa moja tutembee. Si kwa hapa nini hapa Nairobi. Tunajua penye Ena Coach inakwanga headquarter yao. We go there. Kama hawatampatia pesa zake 5 million, Huyo jamaa alikatwa mikono akiwafanyia kazi. Hata wewe Peter Kioi ukiajiri mtu wa shamba achikate mkono, utajaribu kuona vile huyu jamaa ataenda OC na vile atasaidika. Lakini wamenyamaza, wako na namba yake, hawajai muongeresha miezi 8 hawamuongereshi, wamenyamaza. Saizi wakati tumeileta social media ndo wanafungua mdomo kutuongeresha eti beba huyo jamaa umuleta kwa ofisi. Kwani wewe Peter, huyo jamaa alikuwa anakufanyia kazi, wanakuambia umbebe umpeleke uwapelekee huko, si wanajua penye anapatikana? Mbona wasimpigie simu waambie kuja kwa ofisi tumalize hii maneno tukupatie 5 million? Hao watu wako na pride mingi Peter, na watu tunastahili kuwatembelea, na tukiwatembelea let them expect anything yenye tutafanya kwa hiyo ofisi. Waache ujinga, walipe mzee mwingine pesa yake. Mtu anafanya mpaka bibi yake anamtoroka, familia yake imemtoroka, alafu anatuongelesha na pride na ujinga hapa. Wapeleke Ukisii huko, hata mimi ni Mkisii, lakini bairobo nyama bia sibako ila kuja hao watu ni wajinga sana. Just because yetu wako na Gladys Wanga, James Ongwae na gavana wa Kirinyaga, sasa wanataka kujitetea na mwingine ameumia na alikuwa anawafanyia kazi. Wanatubeba ufara Peter. Tutafute siku tutembee kwa hiyo ofisi.
Hata kama Ruto ako na shares huko, tunatembelea. Kwenda nayo tunaenda. Kwenda nayo tunaenda. Wachana na kusema Gladys Wanga sijui nani nani nani. As much as it concerns one of our Kenyans and amjampatia hiyo justice for that, for all that time. We just need to set a date now, from now. We just need to set a date and we go there. Watuongeleshe tukionana one on one hivi.
Kioi, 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 tufanye hivi, tuwapatie wiki moja, si tuko hapa social media. Kama hawatakuwa wamerespond positively next week Sunday,
Yes. Let me ask.
next week Sunday,
Wacha niulize, ngoja niulize. Nataka kuuliza swali. Nijibiwe kwanza, nijibuni swali. Driver, I'm a driver, licensed driver from 2023. Now, listen. Driver alikatika mkono gani? Left or right?
Hiyo ni mkono ya right. Kama alikuwa ameweka mkono nje, hiyo ni mkono ya right ilikuwa imekatika.
Bado ja. Ni mkono gani imekatika? Guys, keep tapping. Si mtu alete hiyo picha ya huyo driver tuone. Juu kama ni mkono ya left ilikatika, ilitoka aje nje? Some questions. Kama mnasema mambo shishi, kama mkono ya left ilikatika kwa gari za Kenya, it must be awkward. But kama ni right,
Nani ako na picha hiyo? Nani ako na picha? Nani ako na picha hiyo driver atuwekea hapa, hata kwa wallpaper yake tuone. Atuonyeshe tu hivi vile mkono yake iko, ama video tu atuonyeshe then atoe. Before watu wa TikTok watufanyie ile maneno. Atuonyeshe tu huo mkono yenye ilikatika, then we'll judge from there tujue ni mkono gani ilikatwa na ilikatwa aje, because kama ni mkono ya left hiyo nayo itakuwa uongo, lakini kama ni mkono hii ya right alikuwa ameweka mkono nje akitumia mkono mmoja, hapo nao tunaweza sema mkono ilienda na trailer, na hapo Ena Coach lazima walipe.
hata kama ni mkono gani, hata kama hakukatika, sasa Ena Coach lazima walipe tu. Hata nitaassume hakukatika mikono yote, lakini nataka Ena Coach walipe. Juu why are they rude?
Hawa watu wako rude. Umesikia vile huyo jamaa anakuongelesha, na huyo ndio director wa hiyo kampuni, ndiye amepatiwa kazi na mwenye kampuni. Unajua hiyo jina Ena Coach ni Evans.
Why are they rude?
Hiyo jina Ena Coach inakuja juu ya Evans Coach.
And how close was that trailer kwa hiyo?
Unatengeneza jina Ena Coach.
Sijui. Ena Coach,
I think ni Evans somebody Evans somebody Nyabuto.
mnajua
Kitu kama hiyo, sijui Nyabuto Arasa.
insurance cannot pay 950 kwa mkono. Assuming that Assuming that hiyo huyu jamaa anasema anataka aende afanyiwe awekewe mkono ingine artificial, ita cost ngapi? Ngapi? What is the estimated value? Network kama nyinyi ndio mtap ama hata sijisikii.
Tunakusikia.
Boychild, unataka mabusu.
Is the network is the okay now? Is it now? Nina hang juu mtap. Keep tapping please. Nina hang sana. Si ndio? Sasa iko sawa?
Tunakusikia, tunakusikia.
Ya, na kuna watu wengi wananipigia sana simu. I don't know why you're calling me this morning. Sina pesa, sina kakiru. Suzi, wachana na yeye asukwe kwanza, amalizane na hiyo mambo ya kusukwa. Toka TikTok. Enda sukwa kwanza. Just tap the screen. Tumesema tunataka okay, hiyo maandamano juu tutakaa. You consider your company, the worth of your company, or you consider paying the driver. We are very ready. We are very ready. We are ready. Watu wote ambao wameweka gari kwa kampuni ya Ena Coach, can you go sit down and listen to yourselves? Sawa? Can you go and talk to yourselves again? Have an emergency meeting because Kenyans will come. Can you just consider this is not a threat? Jamani, leo una hang sana. Niongezee pegs. Niongezee pegs. Niongezeni tu pegs sasa. Junadu. A lot is happening with my network. A lot. Wameroga network. Wameroga.
Wakisii waena kwa wameroga network yako.
Naroga network yangu. Wewe child ongea. I don't know how I can value a car than a human being. But by now I'm not asking the side of mkono. Nauliza.
Kioi tupatie direction, tupatie siku.
Yes.
Bro, tupatie siku, tupatie direction. Tuambie maybe on Tuesday, Wednesday tutembelea watu. Tunaenda tu tutengenezee chai, tuongee na manager, tumuulize mbona hivi na hivi hazijaenda through, lakini wasituongeleshe rude. Wakituongelesha rude tutafanya maajabu. Wakubali tu tuongee polepole, watuambie vile huyu jamaa analipwa, lakini ikifika hiyo day kama atakuwa amelipwa na atuambie personally, atuonyeshe details that amelipwa, hatutaenda huko. Wampatie pesa yake juu hata wakimpatia pesa kazi watamfuta. Si mimi ni Mkisii, nimanyete abantu basito.
Watamfuta.
Watamfuta baadaye. Ena Coach iko na rude, watu wako rude. Ndio maana hata situmiangi hiyo gari kutoka Kisii kuja Nairobi ama kwenda Kisii. Wako rude. Hao watu hata ukituma parcel yena nani Peter Kioi, wanaendanga wanafungua parcel. Ukituma maandishi kutoka Kisii inafika Nairobi, megawana zingine zimeenda zimepelekewa ma girlfriend wanakula zingine. Those people are rude. Unasikia vile huyu Anyona anakuongelesha hapo kwa simu ya Boyjar. Anakuongelesha na pride na rude.
Sherehe.
Huyo ni rafiki yangu. Hawa wanawake wakubwa wanaombaomba badala waende kazi, matakataka nyinyi.
Oh, I know.
Mimi ndawapea unga mkisonge ugali wanyonge mkufe. Wewe peana pesa ya unga. My love wa
Sasa mkianza kupeana hata mimi niko na namba ya M-Pesa siku hizi ni mnitumie pesa. Hey,
My love, umesema unataka kupewa nini ya unga? Na mkumbuke Jaasi ako na birthday 29 of December. Is it 29 ama 19?
19 si 29 Giki, 19.
Hebu ji advertise, you the one sema.
Miss the one.
Meet the one, happy birthday.
Miss the one.
Happy birthday in advance.
Nito
Yes.
Niko na swali. Sasa vile umesema watu wa US chukue shida yenu.
Mm.
Unajua venye nimepanguza matako ya wazungu wameninyambia kwa uso the whole night. Unaona aje nikuja kupatia mtu wako mtu pesa yangu na mwenye amekuwa akilala.
Nyinyi watu wa US, watu wa US najua nyinyi mnafanya kazi mingi.
Eh? Na venye nimeteseka.
Watu wa US mko na roho nzuri.
Alafu nikuja kupea mtu mwenye ako majuu, mwenye anaweza enda afanye kazi kama mimi. Si hata afadhali mniambie nipatie uchebo mwenye anatusumbua kwa comment section.
Hapana, si Geoffrey ni celebrity.
Hata mimi ni celebrity kwa kijiji yetu.
Hujasikia Geoffrey amesema? Amesema yeye anajulikana mpaka US.
Leo ni Saturday ama Sunday? Leo ni siku gani?
Saturday huku kwetu.
Nimemaliza shift hii wiki. Hebu ngoja nifikirie. Oh, nimebakisha one more night.
Aya, usisahau kuna birthday.
Birthday yako na jirani wangu.
Birthday yangu na jirani wangu.
Mimi wanikome, mi leo niko busy, leo ni na stress.
Birthday tuko na birthday tatu leo, imagine. Three birthdays.
Mi najua tu, acha nisiharibu, lakini mi najua tu mbili.
Meet the one tunavaa nini?
Far according to the venue.
Mix the one kwanza, unajua venye nilitukanwa na venye
Wewe.
Ulitukana jamani?
nimekuwa nikiwasa na venye nimekuwa nikiwadvertisia hizi birthday zenu, mtakuja mnibaie lunch.
Jamani, umetukana na nini?
Nimekipitia, sina nguvu.
TikTok iko hivyo.
Mbona mkuja kwa birthday yangu?
Unajua TikTok kama upitipiti wewe sio famous.
You are truly. Mbona hukukuja kwa birthday yangu on June 29?
Birthday
Mbona mkuja kwa birthday yangu? Nilikuwa na watu hao wawili. Hivi tu. Mbona mkuja kwa birthday?
Gigidola June first, June 1st ulikuwa wapi Gigidola?
June 1st birthday yangu. Si mimi na wewe tulikuwa tunashare birthday.
Birthday yangu ni June tarehe 1.
Na mna share?
Yangu ni June 23rd, 23rd.
Na yangu ni June tarehe 1.
Ah,
Gigidola hiyo siku sijui alikuwa China.
we kidogo pia anapenda
Hebu niende adult, niende kazi nyumbani. Aki nimeteseka mgongo leo.
kuna baridi.
Kai, si huyu amepanda hapa juu kununulia watu unga kama mumenyamaza shuali.
Maybe amelala. Unajua usingizi na nashangaa watu haraka.
Na Lady J alienda wapi? Lady J amesafiri.
By the way, unajua leo hata mimi nimeuliza kwa live yangu, Lady
Hata mimi
Meet the
J alienda
nimemuulizia
one na
wapi?
jana.
Sandra ako wapi? Meet the one, who is Sandra?
Sandra ako sawa. Sandra she's okay.
Alisema kwa live anaenda London sijui 12 days alisema.
Na ni Lady J.
Mm.
Lady J asianze maneno akuja birthday Mix the One amerepeat ya leo hizo na safari zake ngine. Leo ni Friday ama Saturday? Saturday
Leo ni Saturday huku kwetu.
unaweza tembea na airport basi boss wangu wa hiyo.
Leo ni saa tu. Ah, jamani.
Lakini nakwambia nimechoka.
Haki nimeota matoke nilikuwa chakula leo haijafika mpaka saa hii. Hizi ni mambo gani? Oi, jamani nimechoka. Eh.
Thank you kwa kutu up. Tutaongea huko WhatsApp, kuna kitu nahitaji.
Thank you my love.
By the way, Gigi Dola anauza nywele. Wewe advertise vitu na uko na platform.
By the way, the best hair, the best hair.
Nywele yangu inakuja leo, naletewa leo.
Nilishaunda connection na watu.
Ni WhatsApp, ni ma WhatsApp tu.
You're one of them. Dama, you're one of them. Sahii ni kukaa tu na kutulia. Jana nani aliniambia niende nikachangiwe niweke matako King Master. Nikifika Kenya naenda kuchukua gas yangu, Bidhewa nachukua wifi yako na kila kitu utaona.
Unaenda Kenya?
Eh, nikienda Kenya si hata nakuja Kenya. CBM za watu zimefika, tuna supply.
Uh-huh.
Wenye walikuwa moda mizigo zao zimefika, kasha nazisupply.
Okay. Ani wewe utazipeleka?
Eh?
Wewe utazipeleka?
Nini hizo?
Mizigo?
Ya mizigo zilishafika, tuna supply. Kuna ingine sasa ndio inafika. Kuna client wangu mmoja nilikuwa nimemwekea mizigo zake kwa CBM yangu, so mi lazima nikuwe nimtolee.
Ah, okay.
Utanipigia.
Sawa. Kwaherini.
Bye. We mbona unanipigia? Umetoa wapi namba yangu? Unaniambia asalamu alaykum, wa alaikum salam, vipi? Sitaki kupigiwa pigiwa hapa simu mimi. Aya, mizigo za bag, manguo nini. These days mi na supply, I supply. Acha nishukishe huyu jamani. Ameniambia Gigi, I want to buy two people supper. Sasa simuoni akinunua hiyo supper yenyewe. Na watu mimi guys, mimi hakuna pesa yenye napea mtu. Kila mtu aende afanye kazi. Go and work, you get your own money. Eat your sweat. Go and work. Juzi nilipewa hapa 4,000 niko nayo. Pesa yangu hiyo kidogo nataka nikupee. Ende ufanye kazi, ende ufanye kazi. Kuna opportunity mob sana watu wanafanya kazi, ende ufanye kazi. Au uende Germany uanze ukalile. Wewe Doreen, fungua hiyo kamera yako.
Sina kamera, unaweza nitumia?
Uko na miaka ngapi?
Niko 25, nilikuwa job but ikaisha, sahi niko tu kwa nyumba.
Ati una kamera na uko na watu 10,000. Fungua hiyo kamera nimekutumia, save hapo chini. Save, fungua ama nikushukishe, uko na 2 minutes. You are truly ako Ulaya atakupea unga. Panguza hiyo kamera. Hatuko na miaka ngapi?
25.
Hapo ni kwa nani?
Ni nyumba nilikuwa nakaa, so job iliisha,
Hapo ni kwa nani? Ni kwako, ni kwa nani? Wewe unaandika woye, kuwa tayari kumtumia hiyo 200 ya unga. Hapo ni kwa nani?
nakaa ni kwangu.
Kila wewe nakuona kila mahali ukiomba unga, kila siku unasaidiwa unga, ufanyi kazi.
Iliisha.
So kila siku unaenda ukiomba 200 200 unapewa, unapewanga ngapi?
Ni mara ya kwanza ndo job iliisha hii mwezi.
Aya, sasa pesa
Kidogo kidogo, Gigi Doreen, si ulikuwa kwa Don the King ukiomba unga na
Kusema hivyo.
Sijai pewa.
haukupewa.
Bibi hakusaidika.
Sasa Sherikoko mnunulie unga.
Kwa nini mnaombanga unga? Like why do you normally ask for unga?
Tambaye. Sherikoko, you know the problem is, let me tell you the problem.
Like unga.
For us, we are entertaining these people to beg, beg like silly dogs, but they can work. I swear to God. Huyu ni mtu mkubwa, kazi imeisha. Mtu unaweza toka asubuhi uende ukatafute kazi. Okay? But since tuko na nyinyi kina Sherikoko, mnaweza nunulia watu unga. Sherikoko, if you see this woman, it's better umpe kazi kuliko kumpea unga.
Yeah, exactly.
Sasa tuseme saa hii umpe 200.
That's what.
Ukimpea saa hii 200, kesho ataenda kwa live nyingine tena kuomba.
See, and that's why I am asking her, why do you, not only her but everybody, why do you guys normally ask for unga instead of mimi kwa live yangu nikifungua, sis, mimi niliacha kupeana unga. Kama it's about kupeana unga, I rather give someone awapatie. It's better nikupatie 3,000, 5,000, uende ujifungulie kabisa, lakini unioneshe like, ama hata uko na ka business unataka ku at least ku top up, but unga unakuja unapewa 100 kesho,
Huyu ameng'ang'ana unga unga. Kwanza tumeanza live unga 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 unga. Hakunako kitu yenye amecomment.
yeah, unaenda kwa live ingine unga unanunulia unga ya 100 shillings ama ni 200.
Unga unga.
Kesho uko mahali kwingine, instead of ukuja waambie mtu, for example Gigi anakwanga China, hata ukuja hapo useme, "Hey guys, mimi ningeomba kuanzia kwa biashara kidogo." Gigi akikuwa jam, akikuwa huko China, kwa sababu kuna wale hata kutrust.
I no longer need. Please, I no longer need them. Mi sahi niko sawa, wachana na hawa.
Eh?
Wacha wakuje aombe unga, nijikute na kupea unga yangu. Mamangu atamka kwa kaburi.
Siseme uko sawa
No, Nancy, I don't need anybody. Mtu mkubwa amemea manyoya kwa matako anajua kitu cha kufanya. No, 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 no. I'm not here to lecture anybody. Yeye ameamua maisha yake ya kuomba unga, aombe unga. Mara ngapi nimefungua hapa live nikicoach watu how to make business. They don't want. Hey, no. Jana nimeambia watu tuende Facebook, watu wanaunda pesa. Mtasema ni kiburi. Nikikupea hata 100 yangu, mamangu anamka kwa kaburi. Na sasa akisema wai wai. Wewe huyu tukimpea sasa wewe tunakupea 200 saa hii ehe. Alafu kesho wacha nijibu hiyo swali. Nikikupea 200 saa hii alafu kesho
Mama,
Yeah.
si ati ni hivyo, like for now, like we amesema ni ukweli. If you can help something, like naweza anzisha hata biashara ya mboga, then I can move on.
Kwani uko na mtoto?
so wewe na akili yako mbovu umejua kabisa unaweza uza
Hapana,
God.
mboga. Baada ukuje uombe mtu akusaidie
Imagine hata hana mtoto.
niko na mtoto mmoja.
pesa, wewe ndio ulete vitu, wewe unasema nataka unga.
Mbona umesema hapana ama nimesikia basi nimekusa uko na mtoto ukasema hapana, sasa hivi watu uko na mtoto mmoja.
Gigi, umejua kitu mimi wananishangaza nini?
Mmoja anakaa na sister yangu.
Gigi. Sasa imagine hata watu wanakuwa wako mahali wanaongea kitu important, kitu inasumbuanga mtu anapenda kusema story ya unga. Imagine watu wako story tofauti, hawajamaliza, we uko unga. Si upeane hata heshima. Si upeane hata heshima kidogo, watu wako na topiki fulani jameni, wewe umeleta unga.
Na mbona unaenda US? Nani anaenda US?
We
Official Eliana. Nani anaenda US? Unaenda US Doreen?
Hapana, hiyo ni flag tu.
Sheriko kompe hiyo 200 please. Ah, Sheriko, sijui Sheiko kwa nataka kupea ngapi. Ye mwenyewe ndiye ataamua, but mimi I'm sorry, I'm not going, mimi sipei mtu yote unga. Pole. Pesa yangu inataka kupeana unga niko kuna mtu hapa ako mgonjwa hospitali tulikuwa tunamchangia anahitaji 200 and something. Hiyo pesa ili nimtafute, niko na namba yake nimpe atoke kwa hospitali. Wewe uko na miguu mbili uko na ukikuwa uko bedridden utafanya nini?
Na baki you are very young, uko very young, alafu umesema kwanza umesema una mtoto, sasa hivi unasema mtoto ako na dadako.
Ako
And then kama mtoto ako na dadako then inafaa ujitume. Jitume hata kazi ya nyumba, kazi ya nini, to be honest, fanya hata kazi ya nyumba. You can do it. Eh?
Ah, okay, ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kazi ya hoteli huku town. Sasa ikafungwa.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi
Nilikuwa napewa 500 per day.
per day? Nyumba unaishi ni ya pesa ngapi?
Nalipa 3000.
Sasa ulikuwa una manage kulipa na hiyo pesa, si ndio?
Yeah.
Okay, Shei mpe pesa. Soma namba akupe pesa.
Aki kuna watu wako na maswali, kuna mtu anamsa tunakula embe mbichi uko na mimba. Aki watu. Ai comment section.
Uko na mimba, uko na mimba, hebu tuoneshe mama.
Nani, Doreen, kazi iliisha lini?
Uko na mimba, hebu tuambie tu ukweli mama.
ama asimame?
Hapana, kama uko na mimba, uko na mimba, si unaona? Si tuambie uko na mimba.
Uko na mimba? Uko na mimba Doreen?
Si unaona ako na mimba. Ongea ukweli.
Alafu si umesema on
Sasa mbona unafanya tunakutusi?
Kwa hivyo ako na mtu wa kumsaidia.
sis
Hapana.
sis Ona,
Hmm?
Na swali si kwa ubaya Doreen.
nimemuuliza hapa kama ana mtoto, ameniambia hana mtoto.
Mara nikasema ah, kama una mtoto then you can work. Akaniambia no, niko na mtoto wako kwa dadangu. Una watoto wangapi?
Huyo ni wa pili.
Na babake mtoto ako wapi? Watoto wako wapi?
Hayuko.
Ni baba moja ama wawili?
Acheni niwaambie na nawaambie kitu ya ukweli. Comment section hapa na hizo miguu zenyu kama chuma, mnaweza ni unfollow muende. Hapa watu wanatuibia. Msichana mwingine amekuja hapa, tumemchangia pesa vizuri. Mpaka mimi napita kiwe na kila mtu tukanunua mattress. Tukafanya shopping ya kila kitu. Tukachanga mpaka tukamwekea 26,000. Akamaliza akaekelea mamake ngumi ya mgongo, boom. Akaacha mamake akaenda na mattress, ameenda na 26,000 back to Nairobi to the boyfriend. Tumekuwa hapa.
Ule msichana wa juzi.
Yes, mmeona kenye imehappen. Jana ule amekuja na yani platform yangu leo tu Mungu ananitumia wezi, but mimi sijui kenye nimekukosea Mungu. Hata wewe unaona.
Lakini mi situation ndo worse.
Sijakuita mwizi, but wewe instead ukuje tu na ukweli. Jana imekuwa pasta. Pasta anaunda kiki ya uongo. Eti pasta ametuma 4 million point 100. Pasta anatudanganya ametuma 4 million. Pasta ametuchezea. Nimepea pasta fame na huyo msichana ako. Pasta ametuundia video ati sisi tunamdharau, anatuombea tulaanike. Haya. Wewe instead ukuje unajua condition yako, fungua kamera utuambie niko na mimba. Ongea ukweli. Most people mna fail kwa maisha yenu because you people you don't talk the truth. Ongea ukweli, kuja na ukweli. Sema mimi niko na mimba, bwanangu hawezi take care, niko hivi na hivi. Wacha kutuambia hoteli kazi ilisha hoteli. Mimba yako ni miezi ngapi?
Ni miezi 7.
Miezi 7. Unasema kazi ilisha. Umesikia amesema kazi ilisha this month. Ilisha last month.
Nilikuwa nafanya like it was an effort. Nilikuwa naenda najituma ndo at least nilikuwa naenda, si kuacha, si ku give up because situation nilijua niko peke yangu, acha nijitume nifanye, singeacha.
Usilie, ukilia hapa ndakudrop.
Yeah, sianze kulia.
Drop. If you dare crying, mnaenda mwenyewe mnaenda mnapata pata huko mimba, mkikuja mkileta nini lana kwa platform yangu unanililia.
Unajua hiyo inaitwa emotional manipulation.
Mimi niko na shida zangu 12. Wewe unafikiria peke yako ndio uko na shida, pia mimi niko na shida zangu. So ukikuja kunielezea shida zako, ukikuja na ukweli, kila mtu atakusaidia, but ukikuja na uongo haikusaidii. Sawa? So baba wa mtoto wa mimba alienda wapi?
Alikataa.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Mjengo.
Mjengo. Ukaamua ndio uchukue uzae na mtu wa mjengo. Nimekuelewa wewe ni Muluya, uko na miaka 25. Engo wai?
Webuye.
Mluya wewe. Sasa Mluya ako na miaka 25 nini inatokea Mluya hapo?
Kuna Waluya tofauti. Si unasikia naongea naye Kibukusu. Oriena yaya?
Mulamu.
Kama huwa.
Kama laya.
Sasa sikiza. Mtoto wako wa kwanza ako na miaka ngapi?
Ako na 6.
Miaka 6. So ulitokaje Bungoma? Ulitokaje Webuye kukuja kazi nini Nairobi?
Kuna kazi yangu aliniambia kuna kazi ya hoteli nikuje nifanye.
So alafu kama ukuje tu ukakuja ukapatana na kijana wa nini? Kijana mimi sina hiyo pesa. Sheri Koko ndiye Sheri amesema atampea pesa, ni Sheri ndiye atampea. Na muinterview but Sheri ndiye anampea pesa. Na Sheri
Umesema mtu
Wanasema ameposti mzee 4 days ago.
no, tunampea kwa sababu ya mimba.
Ati mzee 4 days ago. Mtoto mimba.
Kwa sababu ya mimba.
Na wanasema ameposti mzee 4 days ago. Uko na mzee?
Hata ampost, ona jazi ampost asimpost, wachane naye.
Ako tu sawa.
Kenye nafaa tumsaidie hapa juu ako na mimba, wacha tumpe.
Mpatieni.
Yeah.
Mtumieni, mtumieni ashuke.
yeah, shida inaweza hata niongee kidogo
Yaani amtumie, si ati tumtumieni. Sheri Koko ndiye anampea. Kwa sababu platform yangu nimechoka kabisa.
Teri mtumie please.
Sema namba yako upewe.
Mtumieni. Mtumieni.
07699.
Wampee. Nitoke hapa hata niende nitoe message.
kiasi, nitakutumia yenye niko nayo, lakini natumia shida, niko na the same phone. Acha niandike kwa hii simu ingine. Wenye wanasema ati Ati ako na mzee, si unaweza kuwa na mtu na huku uko na mashida. Huku nje yake ni kugumu, mtuulize sisi tunafanya biashara,
Sheri, the problem is, Sheri, the problem is you're not understanding. Mtu akikuja anataka usaidizi, akuje tu straight forward, asipite hivi.
inaelewa. Hata mimi kitu yenye sasa imefanya nini ni uongo.
Hiyo ndio inatu damage.
Umeulizwa uko na watoto wangapi, mara ya kwanza ukasema hauna, ukarudi ukasema uko na mmoja, ako na sister yako, uko na mimba, una sita sita kusema. Hiyo ni kitu tu
Eh, uongo ni
So
unasema niko na
mbaya by the way.
Sheri, mpe 5,000, mpe 5,000 itamsaidia aende.
mtoi, niko na mimba, na inaeleweka, ni maisha.
Yeah.
Yeah.
Kufungua kibanda, maybe mpatie kama 2,000.
Nze mizewande kankugambe wano sigenda kuja sente zange wano nempawa abantu. Omanyi buli omu omuwa wano sente ze n'agenda n'akozesa bubi, ne bajja wano ne batandika kunyoma, bagenda kuvuma, bagenda kugamba ove ku ggwanga gwabwe ogende wammwe.
Unasema bino sembiraba bino.
Hebu Gigi, Gigi, Gigi,
Sigenda kuwa omuntu sente.
Eh?
nilikwambia right, Gigi,
Inasemekana hata hana mimba.
Yeah.
nilikwambia right now ukitaka mtu akikuja akikulilia shida, wewe ni distributor wa unauza nguo, unauza viatu, mama. Mtu akiomba umfungulie kazi, mletee nguo na umumonite.
That's what I just finished talking right now.
Mimi siwezi monitor watu. My kid is 6 years, another one is there. I'm trying to show them how to do account. I have a lot of things to do. So my family is enough for me. Nisitakuja kufunza hapo, nisipouza hapa kwa ground nauza. Me the one to omanyi duka yangu, ndugu yako hajakuja kuchukua vitu kwa duka yangu. Nze sala ebintu bintawanya.
Eh?
Bano bakazi bakulu bagende bakole ebintu byabwe. Hapa TikTok kila mtu ako na unafiki yake. Mimi nabeba mafans wangu wenye tumwambia tunaenda kwa Facebook. Twende tusapotiane tuunde pesa. Wewe ukizaa dunga family planning. Na mimi kenye nachukia kwa hii TikTok ni watu wanaongea uongo. Tumeoshwa mara hizi. Ile 26,000 ningepea kijana mwingine ako hospitali akajitolee bills. Huyu hiyo pesa apewe juu ako na mimba.
Na wanasema hana mimba,
Ona, wacha nikwambie Nancy, sahi mimi sahi kama niko na shida, unaona eh? Wacha niseme ni mimi. Ndakuja guys, niko na shida.
Eh, Dorin, hapo simama kidogo.
Naomba mnisaidie.
Kuna watu wanasema usimame.
inasemekana hata hana mimba. Maybe hizo hata ni video za kitambo wameweka, si tuko na
Simama Doreen.
Mama tuone, Doreen mama
mavideos kwa draft. Na asifurishe tumbo.
Ama ume
amesema 7 months.
ni kubwa guys.
Ni kweli.
Ana mimba.
Mi hata huyu tufai kupigia kelele, huyu tumpe pesa aende.
Na babake mtoto akuje kukuangalia.
Mzee wa mjengo.
Kati ya anyway, let me close my mouth. But akuje like
Namba yako, kuna watu hapa watakusaidia, si kuna watu watakusaidia. Hebu sema namba mama.
oh yeah.
Na ukimaliza uzae mwingine, sawa?
076 774 85 07699
Rudia namba, rudia namba, nikutumie tu.
07699 774 85.
Unaona hawa wanasema hapa chini ati poverty is bad. Let me tell you, even people they are looking for money, they are struggling. Umeona you are truly amesema amelala akipanguza mavi. Sawa? People also they are struggling to get money. If you are saying ati poverty is bad, kumanina wewe, kumanyoko, miguu kaa chuma, mgongo kaa vanda ya mocha, sura imekupoka kama soksi ya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.